Ujambo?
Sijambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya nyumbani?
Ni nzuri.
Okay. Mchumba anasemaje?
Mchumba anasema niende.
Anataka uende sasa?
Ndiyo, lakini nilimwambia mi nataka kwenda mwezi wa 9, lakini anasumbua sana. Namwambia tu avumilie.
Ehe.
Ananiambia sasa hela ya mtaji tayari hapa.
Ameshakusanya ile milioni 2.
Ndiyo, nikamwambia basi mimi nakuja mwezi wa 9. Akaniambia sawa, haina shida.
Mm.
Ndiyo.
Safi sana. Kwa hiyo amekupenda, anasema tu njoo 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 njoo.
E, yani ananiambia hata kama ni kesho, sema unakuja mimi nikutumie na nauli.
Na ameshaandaa ule mtaji.
Ndiyo.
Powerful. Safi sana.
Amen.
Hapa ndo alikuwa ananiambia kwamba aanze kulangua kabisa hadi hizo mipunga aanze kukoboa. Alikuwa ananiambia nianze kufanya biashara ya nafaka. Nikamwambia sawa, lakini usijali, subiri tukae wote kwanza nije hapo ndo tutapanga. Huku nilikuwa ninalenga nasubiri baba niangalie sasa biashara gani hiyo.
Yes, ndio maana nilikwambia usifanye biashara kabla hujakaa naye kama nini, yaani ukiwa kwake
Mm,
ndio unaanza kufanya biashara ukiwa sasa kama mke wake.
ndiyo, na mimi nimemwambia basi vumilia kwanza nifike huko. Akaniambia haya sawa, nakusubiri waziri wa mambo ya ndani. Nikamwambia haya.
Oh wow, haleluya, haleluya, waziri wa mambo ya ndani. Ah, safi sana. Unaona sasa maombi ya nabii namba 7 jamani. Na huyu dada, ngoja niwape siri. Huyu dada huyo simtaji jina huyo. Huyo waziri wa mambo ya ndani huyo. Unajua siri ni nini?
Hawajui baba, waambie.
Huyo dada siku moja alikuwa anaongea hapa, alafu wakati ule ndio Mungu aliniambia niongee na watu social media za nani, yaani TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Kwa hiyo nikawa natafuta simu nne. Nani anakumbukaga ile? Hawakumbuki hata. Je, kuna wengine wanakumbuka hapa, lakini sio wengi, maana wale wa nani tulikuwa wengine wako huku sijawapandisha.
Hawakumbuki.
Sasa huyu dada alikuwa na simu yake moja hivi tu ya kama 250,000 hivi, Samsung. Yeye akasema mimi natoa, na nikamwambia unatoa simu alafu utakuwa unaingia live kwa kuniona na nini sasa? Akasema nitakaa hivyo hivyo mpaka nitakapopata. Basi nikamwombea akatuma hiyo simu, ndio hii hapa iko ukiingia Instagram ndio hiyo simu natumia hapa kuingia nayo Instagram. Ngoja niuonyeshe jamani, ili mjue Mungu alivyo mwaminifu. Nani Furaha, unakumbuka hii?
Ndiyo, nakumbuka baba.
Cheki.
Nakumbuka.
Si unaona haijabadilika chochote?
Ndiyo, iko vile vile hadi cover.
Kama ni ile, yani maana mimi nilikuwa nataka tu ndio hapo nimetoa, tafadhali watu wa Instagram, maana ndio iko Instagram. Angalieni mambo ya Mungu. Na mimi sina, mimi na simu natumia la milioni 4. Aya, lakini nilikuwa nahitaji niingie kwenye kila huyo, yeye akaacha akasema akatuma hiyo simu yake, akasema ni ndogo haifai. Nikamwambia wewe tuma tu, akatuma. Nikawa naingia Instagram. Wiki hiyo hiyo, wiki mbili, mchumba. Alafu huyo mchumba anamwambia nataka nikufungulie na biashara milioni 2. Na yeye ametoa simu ya 200,000. Kwa hiyo ile fungu la 10 tayari. Kwa hiyo kwenye hiyo milioni 2 hata sihitaji hata fungu la 10. Maana tayari ameshatoa fungu la 10 hii simu.
Amena.
Na tayari mwanaume wa uhakika ambaye anampenda, yani anamwambia mimi niko tayari, unanichelewesha, waziri wa mambo ya ndani.
Ndiyo. Alafu tena baba ndio huyo yani.
Na nilimwambia tu hivyo hivyo kwamba na hakuwa na simu, kwani ulikuwa na simu nyingine?
Hapana.
Hauna. Na akakubali ya kwamba acha nikae hivyo.
Nilikuwa na simu.
Kwa hiyo sasa watu wengi wanakosa baraka kwa sababu yeye anasubiri siku nikiwa na vitu 4, 1, 2, 3, 4, nitajitahidi kutoa kidogo ndani ya hii, sio hata kutoa hii ya 4.
Ndiyo, sikuwa na simu.
Moyo unakuwa unateseka, hivi itakuwaje nikitoa, hivi itakuwaje, hivi itakuwaje? Ngoja siku moja nitatoa ushuhuda wa watu, na bado tuna simu moja bado ya YouTube, bado hatujapata ya YouTube bado.
Amina.
Alafu kuna mama mmoja moja nimpandisha hapa naye nikupa ushuhuda. Unajua mimi kwa sababu sitaki hata niongee, lakini huyu mwanangu Mungu ambariki sana, na tayari mimi ndio baba yake. Huyo kijana akienda kumsumbua iruhusiwi, maana nimeshamwekea agano, na akienda hiyo biashara mimi mwenyewe ndio nitamuongoza afanye kazi gani kwa hiyo milioni 2, na itazaa, atakuwa mtu, itaenda mpaka milioni 20.
Amina. Amina. Amen, amen.
Hiyo ni lazima
So baba, hiyo kipindi nilikuwaga na maumivu sana ya mama yangu, ndo nakumbuka nikaa nasema nahitaji nitoe sadaka angalau mama apone, lakini kwenye kupitia mama humo humo ndo na mimi mambo yangu yamefunguka.
ya kwako, naye akafunguka.
Na mama pia anaendelea vizuri pia nashukuru Mungu. Lakini ni kwamba unatoa sadaka, yani kutoa ni moyo, umetoa umezamilia, hujafosiwa.
Oh. Lakini mimi kweli mimi ulinitia huruma. Eti unatoa simu na ndio unaingiaga nayo live na ukakubali. Alafu wewe una huruma sana. Maana ilikuwa tunaongea na watu ni wengi hapa. Alafu watu wana uwezo kuliko wewe. Wewe ukaona kutoa kisimu chako na hauna kingine.
Ndo hivyo nikatoa. Ila namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru kwa sababu sikutegemea kama na mimi ningekuwa kwenye miongoni ya kwamba kuna mwanaume atanipa mtaji, sikutegemea.
Oh. Na sasa hivi anakuambia nina mtaji, fanya haraka.
Yaani nakwambia baba ananiambia hata kama ni kesho. Mimi hapa nafanya tu kumbembeleza. Naomba ni mpaka sasa hivi ameshasema basi nakusubiri hadi huo mwezi wa 9. Lakini nikisema hata kesho, ananiambia hapana gari. Yaani mimi nikutumia hadi nauli. Ananiambia kwani shida nini?
Oh.
Nimeshakwambia mke wangu mimi mtaji nakupa. Shida nini? Wewe toka huko njoo.
Oh.
So nakaa mpaka muda nalia, namwambia Mungu asante, huenda labda yani
Jamani. Sasa Rukia mwingine ambaye ametuweka Facebook anaitwa Rukia, yuko Marekani.
aha.
Yeye alitamkaka kama mnakumbuka, anasema mimi sina, lakini nikipata natoa.
Ndio.
Tukampigia makofi hapa hapa. Hakuwa na kazi huyo mama watu. Ngoja nitampandisha hapa. Hakuwa na kazi. Wiki hiyo yeye amesema anatoa, kapata kazi. Alafu akatuma, naye alipopata ile kazi katuma, akanitumia sadaka hiyo ya simu, maana ilikuwa ni ngumu kutoa Marekani mpaka huku.
Amina.
Nikanunua, tukaingia wapi? Facebook.
Facebook.
Alafu baada ya hapo ndio yule alishuhudia kijana yake biashara ilikuwa hamna, anafanya kazi inakuwa ni shida, ni dhihaka. Watu wanaenda wanagombana pale kwenye ofisi yake, wanagombania mzigo, ni ngumi zinatembea, yaani watu wateja wanapigana pale mpaka yeye anaingilia kati. Ndio ile ushuhuda wake uko hapo, nimesharusha.
Ah,
Aliposhuhudia siku ile anasema wanapigana mpaka sasa, anasema ni tuache kwanza, wasije wakauana tena wakaleta balaa. Yaani upako umechemka hivi, analeta gunia 20 dagaa inaisha.
sadaka inaandaka.
Na huyo Rukia hapa ameshaandaa sacrifice ng'ombe ambaye ataletwa hapo starehe hiyo na kijana wake, maana yeye itakuwa ni ngumu mpaka kufika haraka haraka Marekani.
Amina.
Kwa hiyo yani, jifunzeni, nabii anapotoa mwongozo usiwe mbishi.
Ni kweli.
Ukiwa mbishi ndio tena umepoteza kila kitu.
Kwa kweli unatoa tu.
Alafu utasema Mungu asikii. Mungu anasikia, anatoaga mwongozo wa kupitia mtumishi. Sasa wewe ukitaka kuelewa kwamba ni kweli, mbona huyu dada ambaye alikuwa ndio hivyo analia tu, yuko hapo da analia, mbona alitoa hiyo simu yake na akaacha hiyo kuto kutumia?
Amina.
Amepata milioni 2 ziko hapo tu namsubiri, na ni zaidi ya hiyo, wewe subiria aende.
Alafu baba, sio hivyo tu, mi nimetoa hiyo simu, nilikuwa sina simu kubwa, ila cha maajabu nimekuja kupata simu mpya tena toleo jipya.
Haya, Haya.
Simu mpya ambayo sasa hivi natumia.
Juzi tu, na ni juzi.
Nimepata simu kubwa na simu ndogo.
Una simu kubwa na ndogo.
Na simu kubwa na ndogo, simu kubwa mpya, yaani nimefungua mwenyewe, nimeletewa.
Iko hivyo, yani najua kabisa, sema tu jifanye kipofu tu, yani ukiambiwa fanya. Simu ndogo, simu kubwa mpya, milioni 2 mtaji, ambaye ni yeye ndiye anakataa, na mimi nimemwambia asipokee.
Hey, na simu ndogo.
Alikuwa ameshangisha pewa afanye biashara zake, lakini atulie.
Ndio.
Haya, mume wa kwenda kuishi naye, angalia vitu nani, haina miezi miwili, mwezi mmoja tayari ameshapokea hizo nani.
Eh, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nacho washauri, kwa mfano hii ishu ya dhabihu, hey, Jerry, Jerry, Jerry,
Yes,
Jerry, unanipata?
nakupata baba.
Na wewe Jerry umeokoka, una ufahamu wa kimungu, umeshajiandaa?
Kabisa.
Umeshajiandaa kwa ajili ya tarehe 27.
Mimi hata ikiwa ni kesho niko tayari.
Naona sasa Jerry naye ndio huyu anataka kumalizana na vitu vilivyo katika, yaani chochote ambacho kiko ulimwengu wa roho ambaye inataka kuchelewesha maisha na imesha kuchelewesha na inataka tena kuendelea kuchelewesha, inataka kuleta ujinga kwenye mahusiano, inataka kuleta ujinga kwenye ibada, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye mambo ya pesa, inataka kuleta. Tunakomesha. Bwana ameshatupa direction. Mwaka huu tunakomesha mwezi wa 7.
Alafu baba, hivi unajua baba, mimi mwanaume ni mwanaume ndio kwa nimezaa naye,
Amen.
Aha.
lakini sasa tulikuwa tunapenda, yani ilifika tu sehemu mimi akajikata kwangu, alafu mama yake akawa anipendi. Sasa baba, kinachonichanganya sasa hivi, mama yake mzazi anamwambia tunamtaka huyo mama fulani ambaye ni mimi sasa hivi,
Na alikuwa hakutaki.
na walikuwa hawanitaki mpaka walikuwa wameshamtafutia mwanamke mwingine, mtoto mdogo ana miaka 18. Sasa hivi wanasema yani, kati ya wanawake wananitaka
Unaona sasa? Lakini sasa hivi mwanaume mwenyewe anasema, mama mkwe mwenyewe anasema mtu tunamtaka.
mama mkwe mwenyewe. Sasa huyu mwanaume wangu nimeongea naye juzi, ananiambia mama fulani, mama nimeongea naye anasema yani wanakutaka wewe. Eh,
Amen.
eh. Baba, ni kwamba mimi nilikuwa nimeshakata tamaa, yani nilikuwa nimeshakata tamaa.
Glory.
Sasa nashangaa huyu mtu alioondoka hivi arudi ananiambia hela za mtaji, ananiambia kwani mke wangu shida nini? Mimi nakupa mtaji, toka huko na nauli nakutumia. Eh, mm.
Na ukagundua kwamba kumbe hii mambo ya sadaka ni hatari.
Mungu yupo, ni hatari.